Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu tena kwenye darasa letu zuri la leo. Leo ninayo furaha kubwa kukuletea tutorial ya leading tones. Leading tones, kuna noti ambazo huwa unazipiga hapa mwanzo ukiwa unaelekea kwenye kodi fulani. Unazitumia hizo notes kuiapproach kodi fulani. Zimegawanyika makundi mawili nafikiri kama sio matatu. Ya kwanza ikiwa ni za left hand, lakini ziko pia za right hand side. Kwa hii video nitafanya hii kama nitafanya part mbili. Kuna part 1 hii, lakini kuna part 2 ambayo nitafanya leading tones, lakini zitakuwa ni za mkono wa kulia. So nikisema leading tones, bila shaka umewahi kusikia vitu kama hivi au ziko za namna nyingi. Ziko nyingi sana. So nitakufundisha moja baada ya nyingine kulingana na kile nitakayokuwepo. Alright, hizo ni baadhi tu nilizokuonyesha. Ziko nyingi ila nitafanya kwa kadri nitakavyoweza kufanya hapa YouTube. Oh, okay. Ya kwanza nitaifanyia kwenye key ya E flat. Lengo ni uelewe, lakini pia na wewe unaweza ukagenerate za kwako au ukazitumia hizi hizi kwa kuanzia, alafu ukaja ukagenerate. Ni vitu ambavyo unaweza ukaamua kuvitengeneza mwenyewe yani. Ya kwanza kabisa nitaifanya hapa, alafu nitakuonyesha kwenye context yake na nitaifanyia breakdown. Ni vitu vya kawaida. Tupo kwenye key ya E flat ambayo E flat ni moja, F ni mbili, G ni tatu, A flat ni nne, B flat ni tano, sita ni C, D ni saba. Unarudi kwenye hii moja ambayo ni E flat. Movement ya kwanza ni hii. Hii leading hizi tarara. Yaani unaweza ukafanya kivyo vyote, lakini kimsingi uje utoe kwenye hii chord hapa ambayo inakuwa ni E flat major 7. Unaweza ukatokea kokote ukafanyia au, ila mimi napendelea kufanya inakuwa inakwenda kwenye 4. Ukiweka kwenye context ni kama mtu anayefanya Jehovah is your name. Unaweza ukaiweka hapo au wastahili wewe Bwana, you can do it. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo ukaiweka hapo kama una approach 1 ukiwa unaenda kwenye 4 kama nilivyofanya 1 4 au Bwana Mungu na shanga au nashanga kabisa. Kwa hiyo 1 kwenda kwenye 4, nikienda kwenye 4 naweza nikaitumia hiyo kwenye key yoyote ile, hata kama nitakuwa nafanya kwenye C wherever, naweza nikafanya tu nikiwa na approach 4 yangu. Hiyo ni ya kwanza ambayo yenyewe nikishika kwenye key ya E flat, maana yake nitakuwa naanzia kwenye 5 ya E flat, 5 tarara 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 5 6 7. Napofika kwenye 7 ndo nafanya hii kodi hapa ambayo inakuwa ni E flat. Mpaka ufike hapa, usikosee ukafanya, haitaleta ile ladha. Usianzie huku, unaanzia left tarangla, alafu naenda kwenye 4. 4 yangu nimeshika major 7 lakini katika drop 2 position. Hii ni A flat major 7 ambayo inakuwa ina A flat, E flat inakuwa ina G pamoja na C. You can do it. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo, Jehovah is your name.
Jehovah is. Hiyo ni ya kwanza. Movement hii naweza nikaitumia nikiwa na approach 6 hapo hapo ilipo. Sasa hii ni movement, the same movement, lakini sasa hivi ninaifanya kwenye key ya C sharp, au hata hapa hapa kwenye E flat naweza nikafanya 4 5 6, kwenye 6 nafanya again the same movement. Kwa hiyo, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Naweza nikaifanya kama 6 kwenye bass line yangu inakuwa ni 6. Kama una bass player unaweza ukafanya tu yeye akafanya 6, au kama huna unaweza ukafanya hiyo. Na hii concept ya kuitumia kama 6 ameifanya mtu mmoja anaitwa Jaden Arnold. Kuna bwana mmoja hivi anaitwa Jaden Arnold, alifanya wakati anafanya ile nyimbo ya Marvin Sapp ya Praise Him in Advance. Hapa you see, yeye alifanyia kwenye C sharp, ila alishika C sharp 2 major 7, ila akafanya over 6. Kwa hata unaweza ukaitumia over 6 kwenye key nyingine yoyote, hata kama ni kwenye C. Na ika sound vizuri. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili nitaifanyia kwenye key ya D. Kwenye key ya D kuna hiki kitu hapa, naifanya kama key ya D. Kwenye key ya D ni movement inaweza nikaifanya kwa mbadala wa kufanya 5 1 5 5 1 4 5 1 4. Kwa hiyo badala ya kufanya 5 1 4 nafanya movement hii. Ninaweza nikaifanya hapo ikakaa hivyo. Hii ni kama 5 5 1 4. Kwa hiyo inakuwa hivi, labda ikiwa kwenye context, wastahili Bwana, wastahili kupokea. Kwa hiyo hiki kitu kushoto nakuwa nimefanya tirubira, wakati bassman atafanya 5 tirubira, alafu nikienda kwenye 1 inaanzia kwenye flat 2 1 7 flat 7, alafu nakwenda kwenye 1. Kwenye 1 ninashika rootless ambayo inakuwa ina 3, ina flat 7 ambayo ni F sharp C, alafu huku nashika quarter chord ambayo inakuwa ni 251 ambayo itakuwa ni E, A na D, inakuwa over 1 hiyo. Kimsingi itakiwa ishikwe hivi, ila nimeifanya rootless. Alafu nikienda kwenye 4 4 major 7, inakuwa ni 13 ambayo yenyewe kwenye 4 yangu nitakuwa nimeshika G major 6, alafu kunafanya na Nafanya na B minor, lakini inakuwa ina F sharp, B, D na kwa hiyo inakuwa ni kama sasa 5 5 1 4. Kwa hiyo 5 1 4, whatever you can do it. Na hiyo tida dida 1 ile 4 unaweza ukabadilisha ukafanya yoyote vile kulingana na melodi yako, kulingana na melodi yako. Hii nayo ni 4, ni cluster chord hii. Okay. Nyingine nitaifanyia kwenye key ya embe. Hii ya nitakayoifanyia kwenye key ya E yenyewe tunaitumia sana pale unapokuwa na penyewe ni almost ni vile vile unapokuwa una approach, unatoka kwenye 1 unakwenda kwenye 4. Kuna mtu anaitwa David Jackson aliwahi kufanya nafikiri ilikuwa ni piano cover ya ule wimbo wa I Love You Forever wa Tye Tribbett. Alifanya kitu cha namna hii. I love you forever, forever. Hiki kitu hapa. I love you forever. Oh, I love you forever. Love you forever. I love you. You see? This is one of the dopest movement. Yani ni ka movement kana sound vizuri, kana sound advanced. Kwa hiyo yenyewe ni unapokuwa unafanya 1 1 kwenda kwenye 4, hata unaweza ukafanya 5 1 4, kwanza nikafanya kwenda kwenye 4, au unaweza nikafanya kabisa 5 1 4. Kwa hiyo ni mbadala wa 1. Kwa hiyo nitaifanya breakdown hii movement. Breakdown yake inakuwa ni hivi. Kama kawaida unaanzia left hand unakuwa unafanya flat 6 6 flat 7. The moment nafika kwenye flat 7 ambayo ndio D yangu, huku nafanya 3 6 2 ambayo itakuwa ni A flat, C sharp pamoja na F sharp over 1 kwenda kwenye 4. Kwa hiyo naweza nika approach kuanzia hapo au kulingana na uharaka wako. Hii nimeanzia kwenye A, naweza nikaanzia kokote au whatever, you can start from anywhere, lakini kimsingi utue hapa kwenye hii quarter chord ambayo inakuwa ina flat 7, inakuwa ina 3 6 na 2. Wastahili wewe Bwana, you can do it kama hivyo. Ya mwisho kabisa ni inakuwa ni nitaifanyia kwenye key ya D, lakini yenyewe itakuwa ni mbadala wa 7 3 6 D kama kawaida. Kwa hiyo badala ya kufanya 7 3 6 nafanya, nairudia tena, sorry. Yenyewe of course ni kama 736 kwenye key ya D. Kwenye context unaweza kufanya we ni mkuu na mambo makuu, ndiwe wa pekee.
Okay, breakdown yake ninaanza huku kama kawaida, inaanzia left, ndio maana inaitwa leading, left hand leading notes. Hii inaanzia kwenye flat 5 5 6. Nikifika kwenye 6 nafanya kulia, nakuwa nafanya 3 6 2 quarter chord ambayo itakuwa ina F sharp, B pamoja na E. Pararaga ya kwanza hiyo, afu ya pili sasa inakuwa ni tarubari taru, left left right. Kwa hiyo inakuwa nafanya flat 7 7 ambayo ni C C sharp, alafu kunafanya tura, hii ni E flat minor kwenda kwenye E minor. Hapa ndo 7 yenyewe inapoanzia sasa, ambayo itakuwa ni E, itakuwa ni B flat, E flat pamoja na F sharp, alafu nashuka kwenye B, E na G. Kwa hiyo tarubara, kwa hiyo kodi inayofuata inakuwa ni hii. Hii inakuwa over 3 ambayo huku nakuwa nimeshika E, B flat pamoja na D. Huku nakuwa nimeshika na 1 kabisa ambayo inakuwa na 5 ambayo ni A, D, F sharp na A tena. Inakuwa over 3 sasa hii. Alafu kwenye 6 naweza nikafanya tu au nikaenda moja kwa moja huko. Hii inakuwa over 6 ta, ambayo huko nakuwa nimeshika A, nashika C sharp, D, naenda na kwenye F sharp, alafu kulia nafanya ambayo itakuwa ni A over A. Unaweza kufanya hivi over A, kimsingi ni over A, ila hizi nyingine ni nuances tu au whatever. Na nitangulia za vidole hivi tari turi B na E, alafu turi turi ru ru. Kwa hiyo nikiifanya sasa taratibu nafanya which one is the best to you? Utaniandikia kwenye comment hapo. Naishia hapa kwa leo. Ziko nyingi, nikianza ninachofia ni kufanya ile video litakalokuwa kubwa sana, lakini ni topic kubwa pia, na iko ya zile za right hands nitafanya kwenye part 2. Have a nice moment, practice time. We learn and grow. Make sure you grow. You learn something and grow. Peace.